Ndugu zangu wana Mzimuni, nataka niwaambie, kuna watu wanauliza, mnamsifia rais amefufua shirika la ndege, lina tija gani kwenye nchi? Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa mambo yanayochangia sana kuongeza pato la taifa ni sekta ya tourism. Sekta ya tourism leo tunapozungumza, kwa rais kufanya commitment kuwekeza katika kulifufua shirika letu la ndege, namba ya watalii wanaokuja katika taifa letu imeongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie tunatekeleza mradi wa Stiegler's Gorge megawati 2116. Tulipokuwa bungeni sisi wabunge wa CCM, wabunge wa upinzani, kwa sababu maslahi yao ni kuwatetea wazungu, na ndio maana haya lazima niyaseme kwa wana CCM ili mtakapoondoka hapa wana CCM muwe tayari kufa kwa ajili ya chama chenu, muwe tayari kufa kwa ajili ya rais aliyeko madarakani. Na haya tunayasema Mheshimiwa Mwenyekiti, si kwa sababu ya maslahi yetu, ni kwa sababu ya maslahi ya taifa na vizazi vinavyokuja. Leo hapa tunapozungumza, tutakapokamilisha kujenga mradi wa Stiegler's Gorge, na ninyi vijana wa Chama cha Mapinduzi, haya mambo lazima muyajue, kwa sababu ninyi ndiyo injini ya kukilinda chama na viongozi wake. Hapa tunapozungumza, tukimaliza kujenga mradi wa Stiegler's Gorge na miradi mingine ambayo rais ameamua kuinvest, nchi inakwenda kuwa na megawati zaidi ya 4600. Na nataka niwaambie, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, nimekaa Kisarawe, nimekaa Igunga, Tabora. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, level ya mgao wa umeme kwa mwiki ilikuwa inakwenda zaidi ya mara 4. Na wauliza swali, toka Rais Magufuli ameingia madarakani, mmeona swala la mgao wa umeme? Naomba mnijibu, mmeona? Jibu ni nini? Rais huyu mzalendo amefunga biashara za watu waliokuwa matapeli kwenye taifa na kuhakikisha kwamba shirika la umeme TANESCO linafanya kazi na kuwa na nguvu. Leo TANESCO mwaka jana kwa mara ya kwanza toka nchi hii imepata uhuru imezalisha faida ya zaidi ya shilingi bilioni 10. Kwa nini tusimpiganie rais huyu? Kwa nini tusijitokeze kumsemea rais na serikali yake? Na ndio maana wana CCM nataka niwatie moyo, msiwe wanyonge. Serikali hii rekodi ya mambo yaliyofanyika is unquestionable na mamlaka yoyote, na ndio maana tunasema taifa letu ni taifa huru, nchi yetu ni nchi huru, na sisi kama wazalendo wa taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari kuyasemea mema yanayofanywa na chama chetu kwa sababu yanaonekana na wapinzani bungeni siku hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yao kubwa imekuwa ni kupotosha na kuleta maneno ya kejeli, lakini Chama cha Mapinduzi tuko imara kuyasemea mema yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wameweka maombi yao mezani. Mimi si mbunge wa hapa, lakini kwa sababu ni mpenzi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mzalendo wa hili taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu kuna ratiba zingine zitaendelea, nitahitaji nihitimishe hotuba na mimi nina safari ya kuelekea Zanzibar. Ninaomba kwa dhati ya moyo wangu na kwa heshima kubwa na unyenyekevu, ninakwenda kuwachangia vijana hawa. Kwanza kabisa wameomba shilingi 700,000 kwa ajili ya printer na kompyuta. Kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi, mimi nimetoka katika familia ya watu wa kawaida sana. Isingekuwa heshima ya chama hichi, leo nisingekuwa nimesimama hapa. Kwa hiyo kila nilicho nacho, kila umaarufu nilionao, bila CCM mimi si chochote. Kwa hiyo linapokuja swala la kazi za chama, huwa napenda kuwa mbele, kwa sababu mwisho wa siku mimi siwezi kuwa chochote mbele ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitachangia. Wameomba shilingi 700,000 za kompyuta, ninaomba nichangie 700,000 fedha taslimu wakanunue kompyuta kwa ajili